Mtazamaji wa Global TV Online, niko stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, magari yaendayo mikoani, na hili unavyoliona ni basi la Buguruni kwenda Masaki, lakini kutokana na abiria kuwa wengi kwa ajili ya kwenda sehemu mbalimbali za nchi yetu, imelazimika magari kama haya yachukuliwe kwa ajili ya kuondoa adha ambayo inawakumba abiria. Kama unavyoona hapa abiria wamepanga mstari na kuna utaratibu mwingine pia wa kuingia, huku watu wengine wakilalamika kwamba kuna kuingia kwenye mabasi kwa kujuana. Hivi ndivyo hali halisi ilivyo kama unavyoona.
Mimi ni mrakibu msaidizi wa polisi Abel Swai, pia mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani. Asante sana. Labda niseme kwamba sio leo tu, takribani toka mwezi Novemba tumekuwa na kampeni ya mwisho wa mwaka kwa maana ya sikukuu za Maulidi, Krismasi, mwaka mpya. Unajua kwamba ofisi nyingi zinafungwa, shule zinakuwa zimefungwa na wengine wako likizo kwa ajili ya sikukuu hizi. Kwa hiyo lazima watahitaji kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kweli kwamba katika kipindi hiki hasa mikoa ya kaskazini wana kawaida ya kusafiri sana mwisho wa mwaka, lakini si kwamba hakuna magari. Magari yapo na yameondoka mengi, na leo toka asubuhi takriban mabasi yameondoka zaidi ya 400 ambayo yamebeba abiria kwenda sehemu tofauti tofauti za nchi yetu. Lakini hata hivyo, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani pamoja na SUMATRA bado tunaendelea kukagua magari mbalimbali ambayo sasa pengine mlipofika katika kituo hiki mmejionea wenyewe magari yanakaguliwa na yanapakia abiria kwenda sehemu mbalimbali.
Gido Joseph Michael.
Unatoka Dar es Salaam unaelekea wapi?
Naelekea Moshi.
Moshi. Labda hebu tuambie, tunaona umetoka jasho wewe, alafu kuna hali ya ugomvi. Wewe umefanyaje mpaka umefika huko?
Ndio hivyo hivyo ndugu yangu, tumeingia kitabu hapa sababu hakuna usimamizi wa aina yoyote hapa.
Utaratibu ukoje yani?
Utaratibu ni kwamba watu tunapokuja, sababu mimi nimekuja tangia saa 11 hapa. Mabasi yenyewe machache, watu wanapanda kwa kujuana kwenye mabasi. Unaweza akaja SUMATRA akaja anaangalia, kumbe watu wanani. Ukiingia kama hivyo gari inakuja naingia kama hivyo, tumepanda huko hatujui kama bei ni shilingi ngapi tutatozwa huko.
Kwa hiyo hadi sasa hivi hujui nauli ya kutoka hapo kwenda.
Ehe, sijui, lakini nauli inajulikana ni 23,000. Lakini wengine ndio maana ndio chanzo mpaka sasa hivi magari ya nani.
Lakini na nyinyi abiria, kwa nini mnaenda yani mkiona Krismasi imekaribia ndio mnaenda? Kwa nini msiende kabla?
Sisi waga katikati tunaendaga katikati waga tunaenda. Ila sababu imetokea ni dharura kama hivi, lazima tuende.
Labda pengine ushauri wako ni upi kwa serikali na nyinyi pia abiria kwamba kuhusiana na hii kuondoa hii nani?
Kwa kuondoa hii kero, mimi kwa maoni yangu mimi nilikuwa nafikiria labda tuongeze mabasi au hii treni ya kwenda huku kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha